Mkoa wa Dar es Salaam ni kati ya mikoa 30 ya nchi ya Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya sensa za mwaka 2022, idadi ya watu katika mkoa huu inafikia 5,282,728, kiasi ambacho ni kikubwa kuliko makadirio ya awali ya watu 3,270,255 katika kipindi cha miaka 10, 2002 hadi 2012. Utafiti unaonyesha kuwa ongezeko la idadi ya watu inafikia wastani 5.6 kwa mwaka. Kiasi hicho ni sawa na wastani wa watu 33,133 kwa kila kilomita ya mraba. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Amana ilianzishwa mnamo mwaka 1954 kama zahanati. Mnamo mwaka 1982 iliboreshwa kuwa kituo cha afya. Miaka 8 baadaye iliboreshwa tena kuwa hospitali ya manispaa, yaani hospitali ya wilaya, na ilitangazwa kwenye gazeti la serikali kama hospitali ya rufaa ya mkoa mnamo Oktoba 2010. Tangu mwaka 2021, serikali ya awamu ya sita imewekeza kwa kiwango kikubwa katika hospitali ya Amana kupitia mipango madhubuti ya maendeleo.
Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana ya kuhuisha miundombinu ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, kuhakikisha kwamba sasa inakidhi ile hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa. Majengo mengi sana yamefanyiwa ukarabati mkubwa na wa kipekee, na huduma nyingi ambazo ni za kimkakati zimeweza kuanzishwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana, ikiwepo huduma ya dharura ambayo kwa muda mrefu sana ilikuwa katika hali ya chini sana. Sasa limeboreshwa, limehuishwa na kuwa katika muonekano mzuri, si muonekano tu, pia na kuwa na vifaa ambavyo vinawezesha kutoa huduma kweli zinazokidhi mahitaji ya udharura ya wateja wetu. Wataalamu wa sekta ya afya wamepatiwa mafunzo maalum, wamewezeshwa kiasi kwamba sasa ukifika Amana hospitali kama una jambo la dharura, cha kwanza, kama una jambo la dharura umepata katika nje ya hospitali, ukipiga simu tu ambulance inaweza kukufuata pale ulipo, ukaletwa na ambulance ambayo ina vifaa vyote vya kuwezesha huduma kuendelea wakati wewe unaletwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana, kwa sababu ambulance ile ina vifaa vyote vile vya muhimu vya kuhakikisha kwamba mtu anaendelea kupata huduma zile zote ambazo ni za muhimu, pamoja na watumishi ambao wana weledi mpaka anapofika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Matibabu yanaendelea. Na si hiyo tu, zamani ilikuwa ukifika una changamoto ambayo inalazimu sasa ufanye vipimo ambavyo ni vikubwa, ililazimu lazima upate huduma kwa muda mfupi sana, na wakati mwingine hata kabla hujawa vizuri, basi uanze kuwaza namna ya kupeleka katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili, ambayo ni Upanga au Mloganzila, au hospitali yote ile kama Jakaya Kikwete Cardiac au kule hospitali ya mifupa Moi. Iko sasa hivi vifaa vipo vya kisasa ikiwemo CT scan, ambapo sasa kama una tatizo la kichwa, eneo lingine lolote ambalo linahitaji uchunguzi wa kina, basi unaweza kupata CT scan katika hospitali hii hii ya Amana. Hii ikiwa ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali hii ya awamu ya sita. Si hivyo tu, katika kitengo chetu cha dharura, vile vifaa vyote vya kuweza kuhakikisha kwamba mgonjwa anafanyiwa uchunguzi, tunaita point of care. Pale pale unafika kwenye dharura yetu, kitengo cha dharura, kuna eneo maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vipimo vyote vile vya haraka vinapatikana, ikiwemo ultrasound, ikiwemo ECG, echo unaweza kufanyiwa pale pale, vipimo vya kuangalia kama kuna madini imekaa vizuri katika mfumo wa damu, vyote vinaweza kupatikana pale.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Amana iko kando ya barabara ya Uhuru katika kata ya Ilala, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Idadi ya wakazi wake inakadiriwa kuwa 1,220,611 ukilingana na sensa ya kitaifa ya mwaka 2012. Hospitali inahudumia wagonjwa wa nje 800 hadi 1200 kwa siku.
Katika awamu hii ya sita unaweza kuona moja kwa moja kile kinachosemwa kwamba serikali ya Tanzania imeweza kupunguza vifo vya kina mama kutoka vifo 500,000 na zaidi ya 504 kwa vizazi hai, zaidi ya 526 kwa vizazi hai 100,000. Sasa tunazungumzia vifo 104 kwa vizazi hai 100,000. Haya ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya afya. Na sisi wana Amana tunajivunia kuwa sehemu ya mabadiliko haya kwa kuwa Ukiona mazingira haya ya vyumba vya upasuaji kutoka chumba kimoja kwa ajili ya huduma ya mama peke yake mpaka kuna vitatu kwa ajili ya huduma ya mama wajawazito peke yao, inamaanisha kwamba sasa ukifika Amana, hata wakija wagonjwa watatu kwa wakati mmoja, wote wanaweza kuingia kupata huduma, na ikiwa kizidi watatu, kuna vyumba vingine vinne vya idara nyingine vinaweza vikasimama na huduma ikaweza kutolewa pale. Na hivyo basi unaposikia kwamba serikali ya awamu ya sita imepunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa kina mama, hiyo ni kweli, kwa sababu unaweza kuona uwekezaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana ambao umeenda sambamba na uwekezaji katika sekta ya afya ngazi ya msingi. Kwa hiyo wagonjwa wanafika Amana sasa hivi ni wale ambao ni wa rufaa kweli kweli, na wakifika tumejiandaa na madaktari bingwa zaidi ya 7 kwenye idara ya kina mama peke yake. Kwa unaweza kuona si kwamba miundombinu tu imewekwa, kuna miundombinu, kuna vitendea kazi, kuna watumishi, na hiki kikubwa zaidi upatikanaji wa dawa na bidhaa za afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana sasa hivi umeimarika sana. Umeimarika kwa namna gani? Serikali imetoa fedha kuhakikisha kwamba idara yetu au kitengo chetu cha bohari ya dawa ya taifa kinakuwa na dawa zote za msingi zinazotakikana kuhakikisha kwamba huduma za kibingwa na ubingwa bobezi katika hospitali ngazi ya mkoa inaweza kupatikana kwa urahisi sana.
Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia, tumeshuhudia ikifanya kazi kubwa katika sekta ya afya kupitia mipango madhubuti. Serikali ya awamu ya sita imewekeza kwa kiwango kikubwa katika hospitali ya Amana.
Upatikanaji wa bidhaa za afya umeimarika sana. Kwa hiyo vyote vinaenda sambamba kwa sababu ya utashi wa kisiasa. Kila mmoja anaweza kuchangia katika kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaweza kukua. Na hivyo basi, kwa sasa hivi wananchi kuamua kwenda kutibiwa katika hospitali ya binafsi ni kwa matakwa tu, lakini sio kwamba sekta ya afya ya umma haifanyi vizuri, kwa sababu mambo yote kama nilivyoeleza yako vizuri. Tuna huduma kama za kusafisha figo. Watu wenye matatizo ya figo ambazo zimeshindwa kufanya kazi, aidha kwa sababu ya jambo la dharura au kwa sababu ya kuwa na matatizo mengine kama kisukari au shinikizo la damu kwa muda mrefu au matatizo mengine yote ambayo yamepelekea figo kufeli. Zamani ilikuwa ukipata changamoto kama hiyo, usipofika Muhimbili basi utalazimika kwenda kwenye hospitali mojawapo ya binafsi tena kubwa. Kwa sasa hivi hospitali yetu ya Amana, huduma za kusafisha damu kwenye matatizo ya figo inapatikana masaa 24. Ukiangalia hata katika takwimu zetu, wale ambao wagonjwa tunawapeleka Muhimbili na sehemu nyingine kwa sababu ya matatizo kama hayo, imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wako wale ambao wanalazimika kupelekwa kule kwa ajili ya matibabu ya kibingwa bobezi, lakini wengi wale ambao wanahitaji kupata matibabu hapa Amana wanafanyiwa matibabu hapa hapa, na hivyo kupunguza msongamano mkubwa kabisa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Lakini zaidi pia tumewapa wagonjwa wetu fursa ya kupata matibabu katika eneo lile ambalo wanaishi wao, tena kwa gharama ambayo ni nafuu sana.
Hospitali inapokea wagonjwa kutoka vituo binafsi na vya serikali, kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilala na halmashauri za manispaa zinazopakana nayo kama Temeke, Ubungo, Kigamboni na Kinondoni. Ikiwa na maono ya kuwa hospitali inaongoza kwa kutoa huduma za kirufaa za mikoa zenye ubora uliotukuka kiafya. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia ikifanya kazi kubwa, na sisi tunashuhudia mabadiliko makubwa katika sekta ya afya kama anavyoeleza mtoa huduma huyu.
Katika mashine za kisasa ambazo tumezipata katika awamu ya sita ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mojawapo ni Arctech Plus CI 4100, ambayo mashine hii ni kubwa, ina uwezo wa kupima, inapima chemistry zote, inapima hormones, inapima electrolytes zote. Kwa hiyo kwa kupata mashine hii kwanza imekuwa ni kwetu ni kilio cha muda mrefu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa mashine moja ambayo inapima vipimo hivyo vyote. Mwanzo tulikuwa tunavirifaa vipimo vya hormone, tulikuwa tunarifaa vipimo vya electrolyte, lakini kwa sasa hivi mashine hii ina uwezo wa kupima chemistry, hormone na electrolyte zote kwa pamoja ndani ya muda mfupi majibu yamepatikana. Pia kuna mashine, tulikuwa hatuna mashine ya HB electrophoresis. Wagonjwa wale wa sickle cell walikuwa wanahangaika, wanapima sickle cell, lakini kumwambia mzazi tena aanze kutoka aende Muhimbili aende wapi kwenda kujua kwamba ni trait gani, kwamba huyu mgonjwa ni sickle cell, lakini je ni trait gani, ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi mzazi anajipanga anakuja kupima hapa hapa kwetu.
Nashukuru Serikali yetu ya chini ya kiongozi wetu Mama Samia ambaye ametuwezesha kwa kweli, wadau wengi wanafika, wanatusaidia kutusapoti na vifaa na kutupa ujuzi zaidi, wanasema capacity building.
Hospitali ya Amana kwa kunipokea mimi kwa kutoa hii huduma yangu ambayo nilikuwa nikiendelea kujitolea. Namshukuru sana mganga mkuu wa hospitali ya Amana, baba yetu Baba Kiwelu, pamoja na waandishi wa habari kwa kutoa habari yangu mpaka ikaonekana, pamoja na inchaji wa hoja kunifundisha hii huduma ambayo nikiendelea kuifanya, na manesi wote kwa ujumla kunipa ushirikiano. Yani kwa ushauri wangu kwa serikali tu, tayari ujenzi ushaanza, watusaidie tu kwa utanuzi uendelee ili wamama wapate nafasi nzuri ya kulea watoto wao.
Mafanikio ya hospitali ya Amana ni mfano wa jinsi ya serikali ya awamu ya sita inavyoendelea kuboresha sekta ya afya nchini. Hatua hizi ni muhimu kwa ustawi wa wananchi wote.